Habari yako? Naitwa Martin Slako. Nikukaribishe kwenye darasa hili la drums la kila wiki ambapo nitakuwa nikiupload video mpya kila siku ya Ijumaa. Hivyo basi nikukaribishe kutazama video zangu kila pale nitakapokuwa nikizi upload. Kama bado haujasubscribe basi nikusihi usisahau kusubscribe sasa hivi. Bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila pale nitakapozi upload mtandaoni. Leo nitakufundisha majina yote muhimu ya vifaa vya drums. Ni vifaa vyote lakini ambavyo ni vya muhimu. Unajua drum set ni kifaa ambacho hakijai kukamilika duniani. Kwa nini? Kwa sababu kila drummer huwa anaweka vifaa vingi vya drum set kulingana na mziki ule ambao anaopiga. Kuna baadhi ya miziki ambayo haisapoti kupigwa na drums nyingi, kwa mfano miziki yetu ya Kitanzania. So leo nitakufundisha vifaa vya drums ambavyo ni muhimu. Kumbuka kwamba hata ile drum ambayo ina vitu vingi kiasi gani, lazima kuna vitu ambavyo isivikose, na hivyo vitu ndivyo ambavyo ni vya muhimu ambavyo nitaenda kufundisha leo hii. Drum ambayo tutaitumia siku ya leo ni drum set ya 5 piece kit. Hii ndio drum ambayo tutaenda kuitumia siku ya leo. So kama bado haujachukua daftari pamoja na kalamu, tafadhali nenda kachukue. Nakupa dakika moja then tutaendelea. Karibu tena kwenye Drum with Sambwe. Dream it, live it, achieve it. Nimekwambia kwamba nitakufundisha majina yote muhimu ya vifaa vya drum set kama unavyoona hapa. Drum set yetu ni ndogo kwa sababu ni kwa ajili ya kujifunzia, kwa ajili ya wanafunzi. So wanafunzi kuna wengine wanakuwa na umbo dogo, wengine umbo kubwa, wengine kubwa zaidi. Drum set ikiwa ni kubwa zaidi itakuwa ni ngumu kwa wale wadogo kuitumia, ila ikiwa ni ndogo yule mkubwa anaweza akaitumia hivyo hivyo, haitampa shida kama vile ambavyo drum set kubwa itampa shida yule mdogo. Okay. Katika drum set kuna aina kuu nne za vifaa ambavyo vinaunda drum set. Bila kupoteza muda, aina ya kwanza vifaa vya drum set ni cymbals. Cymbals ni jumla ya vifaa ambavyo vinatengenezwa kwa mabati au vyuma kama unavyoona hapa, na vinakuwa na umbo la sahani. Hizi ndio cymbals. Okay? Na aina ya pili ya vifaa vya drum set ni vifaa ambavyo vinatengenezwa kwa ngozi au plastic kama unavyoona, au kwa jina jingine unaweza kaita toms. Hii ni aina ya pili ya vifaa vya drum set au vifaa vya ngoma. Aina ya tatu ya vifaa vya drum set, hivi ni vifaa vya muhimu sana kwa sababu ndivyo ambavyo vinatengeneza drum set yetu iwe na muundo wake, yani ndivyo ambavyo vinafanya drum set isimame kama drum set kama unavyoweza kuona hapa. Vifaa hivyo ni stands. Bila kuwa na stands, basi drum set yetu isingekuwa na hivi, labda kingebuniwa kitu kingine cha kushikilia drum set, lakini tofauti na hapo drum set yetu isingekuwa kama hivi ilivyo. Aina ya nne na ya mwisho ya vifaa ni pedals. Tuna pedal mbili katika drum set ambazo ni za muhimu, ambayo ni hi-hat pedal pamoja na drum pedal. Sasa naanza kukutajia majina ya kila kimojawapo. Tukianza na cymbals. Cymbals, kuna cymbals tatu za muhimu ambazo ni hi-hat cymbal, crash cymbal pamoja na ride cymbal. Ride cymbal huwa inakuwa ina sehemu mbili za kupiga. Kuna ride plate lakini pia kuna ride bell. Hizi mbili huwa zinakuwa zina sauti tofauti, haziendani. Kama unavyoona, hii ni ride plate na hii ni ride bell. Hi-hat pia huwa inatumika mara nyingi kwa kutengeneza groove, huwa inatumika kama right hand pattern, lakini pia ride inaweza kutumika the same. Kwa mfano hii hapa ndio groove unapiga. Hii right hand pattern unaweza kubadilisha ukapiga kwenye right, so itakuwa kama ifuatavyo. Yeah.
Kazi ya cymbal au clash ni kuonyesha mwanzo wa muziki au mwisho wa muziki au mwanzo wa verse au mwisho wa verse au mwanzo wa chorus au mwisho wa chorus au mwanzo wa kitu kingine chochote. Kwa maana ndio maana ikaitwa cymbal, kwa maana inaonyesha alama katika muziki. Tuje toms. Toms kuna ya kwanza, tom ya kwanza ni snare. Snare ni naiweka kwenye kundi la toms kwa sababu ina sifa zote za toms. Tofauti ni kwamba huwa inakuwa na vitu vingine ambavyo vinafanya iwe na sauti tofauti. Siku nyingine nitakuchambulia zaidi kuhusu hivi vifaa vya drums, lakini kwa sasa nitakuelekeza tu majina. Hii inaitwa snare drum. Hii inaitwa tom 1, hii inaitwa tom 2 na hii inaitwa tom 3 au floor tom. Pia kwenye toms tuna bass drum. Bass drum pia ni tom, ni bass. Tukija stands tuna cha muhimu katika stands ni kwamba huwa inaanza jina la kifaa alafu linafuata neno stand. So kwa mfano kama hii hapa ni hi-hat, itaanza hi-hat then itafuata stand. So stand ya hi-hat inaitwa hi-hat stand, stand ya clash inaitwa clash stand na stand ya ride inaitwa ride stand. Okay. Pia tuna stands katika bass drum yetu ambazo ndio zile pale mbili, I mean hii hapa pamoja na ile pale ambazo zinaitwa bass drum stands. Lakini pia tuna snare stand kama unavyoweza kuiona hapa. Hii hapa inaitwa snare stand, na pia tuna floor tom stands, zipo tatu ndio maana zinaitwa stands. Pia tuna toms stands, hizi hapa ambazo zinashikilia tom 1 pamoja na tom 2. Sehemu nyingine unaweza ukakuta ipo moja lakini ina panda mbili ambazo zinashikilia toms. Ile pale inakuwa ni stand moja, so itaitwa toms stand. Aina ya tatu, I mean aina ya nne sorry, na ya mwisho ya vifaa vya drum set ni pedals. Hapa tuna pedals aina mbili, tuna bass drum pedal pamoja na hi-hat pedal. Hi-hat pedal huwa inatumika kuonyesha hi-hat open au hi-hat close, na huwa zinakuwa na sound tofauti kama unavyoweza kuona. Hii ni hi-hat close na hii ni hi-hat open. Pia bass drum pedal huwa inatumika kwa ajili ya kuonyesha bass drum. Huwa kunakuwa kuna pedal nyingine extra. Unaweza ukawa una hi-hat mbili, so utakuwa na hi-hat pedals mbili, lakini unaweza ukawa una bass drum mbili, so utakuwa na bass drum pedals mbili. Sawa. Mpaka hapo nafikiri kwa vifaa vya muhimu vya drum set tutakuwa tumemaliza. Video inayofuata nitakwambia matumizi ya kila kifaa kwa undani zaidi, nitakuchambulia. Lakini pia nakusikiliza. Je, wewe unataka kujifunza nini kuanzia sasa? Niandikie kwenye comment hapo chini. Kama una swali uliza hapo chini kwenye comments. Lakini pia unataka kunielekeza jambo, kuna sehemu umeona pamepungua, niambie, alafu mimi nitayafanyia kazi hayo ambayo utaniandikia. Kama bado huja subscribe, please subscribe sasa hivi. Bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila pale nitakapozi upload mtandaoni. Pia usisahau ku like, comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wapate kujifunza hiki ambacho kipo hapa. Mpaka hapo sina la ziada. Nikushukuru tu wewe ambaye umeanza na mimi katika mwanzo huu, ila nikusii pia uendelee kufuatilia madarasa haya kila pale nitakapokuwa nikiupload.